Amefahamisha kuwa utaratibu huo ni maalum utawarahisishia wakandarasi wazalendo katika miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na wakandarasi wa kigeni na kuwasaidia katika kuongezea utaalamu na uzoefu wa kufanya kazi katika viwango vinavyokubalika.
Sisi ile ni kama agizo, tumesema tutafanya kazi, na pale tutapoona kwamba wako wakandarasi ambao watakizi vigezo tunavyovitaka, basi tutatoa upendeleo maalum ili zile kazi tuwape wakandarasi hao.
Mrajisi wa bodi ya wakandarasi Injinia Talha Masud na mkufunzi Bwana Nisofesa Limunge kutoka Dar es Salaam amesema lengo ni kuwakuza kitaaluma ili kuwa na uwezo kiutendaji.
Tunaamini kutokana na haya mafunzo yalivyokwenda, na wao ni wakubwa sana wa kushiriki katika kutatua haya migogoro baina ya wakandarasi na mawizara au maclient wengine. Watawasaidia sana makontrakta wetu katika kusolve problem zao ambazo kimkataba wanakosa haki zao kwa sababu walikuwa labda hawaelewi.
Zile notes mlizopewa naomba mzitunze. Kusema ukweli ni kama reference documents, ziwekeni mahali vizuri, siku ukiwa na nafasi someni kidogo, nafikiri zitafaa.
Wahitimu wa mafunzo hayo akiwemo kiongozi wa wakandarasi Injinia Ali Mbaruk wamesifu uamuzi huo pamoja na kuweka mkazo suala la sheria na mikataba ya kazi za ujenzi ili kuwajengea uwezo kampuni za hapa nchini kitaalamu na kifedha.
La msingi ni hizi taasisi zote zipate mafunzo kama haya, zijue utaratibu mzima wa mikataba ya ukandarasi na malipo yake na matatizo yanapotokea na vile vile jinsi gani ya kuyasuluhisha haya matatizo, sababu matatizo ya ukandarasi hayapelekwi mahakamani, yana taratibu zake. Kuna wapatanishi maalum ambao wanatambuliwa kimahakama.
Ripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.